Siku njema kila mtu. Tunawakaribisha kwa mara nyingine tena kwa toleo lingine la mafafanuzi yetu ya Biblia katika hii idhaa ya Ukweli. Asante iwe kwa Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ambayo ametupa kuwa na uwezo wa kushiriki kweli kwa nyinyi nyote, na ambayo ni neno lake. Neno lake ni kweli. Lengo letu kuu ni kufunua ukweli kulingana na maandiko matakatifu katika Biblia. Ni mapenzi ya Mungu kwamba kila mtu atapata maarifa ya ukweli kulingana na ahadi yake. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 aya ya 4 inasema, anayetaka watu wote waokolewe na wafikie kuijua kweli. Tunamshukuru Mungu kwamba sisi ni vyombo vidogo katika uenezi wa Injili tukufu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Inasikitisha sana kuona wengi wanaojiita wahubiri katika kizazi chetu na ambao hawana ujuzi wa kweli kuendelea kupotosha Injili tukufu ya Kristo. Hawamtumikii Mungu Baba, lakini wao wanatumikia matumbo yao wenyewe. Kuna onyo kali sana kuhusu wafanyakazi wadanganyifu kama hawa. Kulingana na kitabu cha Isaya sura ya 56 aya ya 11 inasema, ni mbwa wenye tamaa kubwa, kamwe hawatosheki. Wao ni wachungaji waliopungukiwa na ufahamu, wote wamegeukia njia yao wenyewe, kila mmoja hutafuta faida yake mwenyewe. Hawa wahubiri wa uongo hawajali kama utajua kweli au la, au kama utapata wokovu au la. Wote huduma ya juu ni faida yao wenyewe. Lakini mbali na hayo, ni kosa letu pia, kwa sababu tunaruhusu ujinga kama huo na wahubiri wa uongo kuongoza maisha yetu. Kulingana na Mtume Paulo katika waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4 aya ya 3 hadi ya 4 inasema, maana wakati utakuja watu watakapokataa kuyakubali mafundisho yenye uzima, badala yake ili kutimiza tamaa zao wenyewe watajikusanyia idadi kubwa ya walimu wapate kuambia yale ambayo masikio yao yanayowasha yanatamani kuyasikia. Watakataa kusikiliza kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Kwa hiyo sisi ndiyo tunaowatia moyo wafanyakazi wadanganyifu kama hawa. Hii ni dhahiri sana katika huu wakati wetu. Kuna madhehebu nyingi ya dini na mamilioni ya makanisa mbalimbali zilizopo katika wakati wetu ambazo zinafundisha mafundisho mbalimbali ambayo ni kinyume na Biblia. Kama ilivyo mapenzi ya Mungu kwamba sisi sote lazima tupate kujua yaliyo kweli na kufikia wokovu, ni lazima iwe kipaumbele kuu katika maisha yetu kupata kweli na kujua yaliyo kweli. Jambo la kusikitisha ni kwamba wengi wetu tunaweka mbele raha, anasa na mambo ya kidunia na tunakosa kuzingatia neno la Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema katika kitabu cha Yohana sura ya 7 aya ya 17, mtu yeyote akipenda kufanya mapenzi ya Mungu atajua kama mafundisho yangu yanatoka kwa Mungu au ninasema kwa ajili yangu mwenyewe. Na kulingana na waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 aya ya 1 inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho, muone kama zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea ulimwenguni. Kwa hiyo tunapaswa kujua mafundisho, na hiyo ndiyo jinsi ambayo tunaweza kuzijaribu roho na kujua kama zimetokana na Mungu. Hii inahitaji kazi na juhudi kidogo kutoka kwetu sote. Hebu tusome Biblia na tusikubali tu kila kitu ambacho wahubiri wetu wanachosema. Hebu tuthibitishe kwamba ni kulingana na Biblia. Kama si kulingana na Biblia, basi wananena kwa nafsi zao tu. Tafadhali, hebu tujitahidi katika neno la Mungu na kuwa macho. Baada ya yote, ni wajibu wetu kwa ajili ya wokovu wetu wenyewe. Wafilipi sura ya 2 aya ya 12 inasema, kwa hiyo wapenzi wangu, kama vile ambavyo mmekuwa mkitii siku zote, si tu wakati nikiwa pamoja nanyi, bali sasa zaidi sana nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Hatuna mtu wa kumlaumu ila sisi wenyewe. Kuzingatia hiyo, hebu sasa twende kwenye mada yetu ya leo. Ni mada ambayo imekuwa haieleweki na watu wengi sana. Maswali leo yanahusu zaka au fungu la kumi na sadaka. Wahubiri wengi wamechukua faida ya wanachama wao wajinga linapokuja makusanyo ya fedha na sadaka. Je, Sisi tunapaswa kutoa zaka? Nani anapaswa kukusanya zaka? Je, inatumika katika azimio la Kikristo? Ni ipi amri ya Bwana wetu Yesu Kristo kuhusu michango na sadaka? Kama ilivyojadiliwa tayari katika mada zetu za hapo awali, sheria ni njema kama inatumika kwa njia iliyo halali. Hebu tusome hayo katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 1 aya ya 8. Tunajua kwamba sheria ni njema ikiwa inatumika kwa halali kama ilivyokusudiwa. Pia ni wajibu wetu kama Wakristo kujua lini na wapi tunapaswa kulitumia neno la Mungu. Kulingana na waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2 aya ya 15 inasema, jitahidi kujionyesha kwa Mungu kuwa umekubaliwa na yeye, mtendakazi asiye na sababu ya kuona aibu, ukilitumia kwa usahihi neno la kweli. Ukweli itabaki tu ukweli ikiwa itatumiwa kwa halali kama ilivyokusudiwa na si tu mahali popote. Kama tutafuata maelekezo haya, basi hakuna mtu anayeweza kutupotosha. Tafadhali mandugu na madada, hebu tuwe wasikivu na kusikiliza kwa makini kweli kulingana na Biblia. Mungu aweze kufungua mioyo yenu na kuwapa ufahamu. Tafadhali sikilizeni. Naam, nina swali ambalo nilitaka kuuliza kuhusu
Well, I've got a question which I wanted to ask regarding
aya katika Biblia. Ni Malaki 3
a verse in the Bible. It's Malachi
kuanzia mstari wa 7 hadi 10 inayosema kuhusu zaka na sadaka.
chapter 3, from verse 7 to 10, which says about tithes and offering.
Nilitaka kujua kama inapingana na kile kilichoandikwa katika waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 9 hadi aya ya 7.
And then I wanted to know if it contradicts what is written in 2 Corinthians chapter 9, verse 7.
Sawa, asante kaka au rafiki kutoka Uingereza.
Okay, thank you, brother or friend from UK, Brother Eddie.
Kaka Eli. Kaka Josel anaweza tu kujibu hiyo.
Brother Joseph can simply answer that.
Daima ni swali kuhusu zaka na
It's always a question about tithes. And yeah,
je, kuna mabishano kati ya Malaki
Is there a contradiction between Malachi chapter 3, verse 7 to 10 with 2 Corinthians 9:7?
sura ya 3 aya ya 7 hadi 10 na waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 9 aya ya 7? Bila shaka hakuna mabishano katika Biblia.
Of course, there is no contradiction in the Bible. Let us read the book of Proverbs chapter 8.
Hebu tusome kitabu cha Methali sura ya 8 aya 8 inasema, maneno yote ya kinywa changu yana haki, hakuna mojawapo lililopotoka wala ukaidi.
it says, all the words of my mouth are in righteousness. There is nothing froward or perverse in them.
Hakuna kitu cha kupotosha au la ukaidi katika neno la Mungu.
There is nothing froward or perverse in the Word of God.
Maneno yote ya kinywa changu yana haki, ni ya hakika.
All the words of my mouth are in righteousness.
Ni maneno ambayo ni hakika.
They are sure. They are words which are sure.
Ni maneno ambayo yana maelewano kamili na kweli yote katika Biblia.
They are words which are in perfect harmony with all truth in the Bible.
Hakuna mkanganyiko wowote katika maneno ya Mungu katika Biblia.
There is no contradiction whatsoever in the words of God in the Bible, if we are going to believe what God said.
Ikiwa tutaweza kuamini kile Mungu alichosema, na hiyo imethibitishwa tayari mapema kama ya wakati wa manabii, hata kabla ya wakati wa kuja wa Bwana Yesu Kristo, ilikuwa tayari imesajiliwa katika Biblia.
And that is proven already. As early as the time of the prophets, even before the time of the coming of the Lord Jesus Christ, it was already registered in the Bible.
Katika kitabu cha Zaburi sura ya 12 aya ya 6 inasema, maneno ya Bwana ni safi
In Psalms chapter 12, verse 6, it says,
The words of the Lord are pure words, as silver tried in a furnace of earth, purified 7 times.
kama fedha iliyosafishwa katika tanuru, iliyosafishwa mara 7. Umeona hiyo? Jinsi wazi, jinsi safi, jinsi neno la Mungu ilivyojaribiwa.
you see that how clear, how pure, how tested is the Word of God.
Yanafananishwa na fedha katika tanuru ya ardhi iliyosafishwa mara 7.
They are likened unto silver in a furnace of earth, purified 7 times.
Unaona, wakati unaposafisha fedha mara 2,
We see when you purify silver for 2 times, it is almost pure.
inakaribia kuwa safi. Lakini kusafisha katika tanuru ya nchi mara 7 inaifanya kuwa safi 100%.
But trying it in a furnace of earth 7 times, it makes it 100% pure, Brother Joseph.
Kaka Joseph. Inafananishwa na maneno ya Mungu ambayo ni safi, maneno safi, unaona?
Likened to the words of God, which are pure, pure words.
See, and the purest of all pure is the Word of God.
Na safi ya yote safi ni neno la Mungu. Hakuna kitu kibaya, hakuna mabishano katika neno la Mungu.
There is nothing wrong, there is no contradictions among the Word of God.
Kama Malaki 3 aya 7 hadi 10 ni neno la Mungu, na kama waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 9 aya 7 pia ni neno la Mungu, ni lazima kusiwepo na mkanganyiko.
If Malachi chapter 3, verses 7 to 10 is the Word of God, and if 2 Corinthians chapter 9, verse 7 is also the Word of God, there must be no contradiction.
Kwa nini hakuna mkanganyiko?
Kwa sababu kutoa zaka au fungu la kumi na sadaka waliamriwa Waisraeli.
Why is there no contradiction? Because giving tithes and offerings were commanded to the Israelites.
Malaki 3:7-10 inazungumzia zaka na sadaka, na baadaye katika kitabu,
Malachi chapter 3, verse 7 to 10 speak of tithes and offerings. And later in the book, if we are going to read Malachi 4, Brother Joseph,
kama tutaweza kusoma Malaki sura ya 4 aya ya 4, kaka Joseph, kumbukeni sheria ya mtumishi wangu Musa, amri na sheria nilizompa huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote.
We read, "Remember ye the law of Moses my servant, which I commanded unto him in Horeb for all Israel, with the statutes and judgments.
Unaona?
you see, the things that are being mentioned by Malachi in his book were intended by God for the people of Israel.
Mambo ambayo yanatajwa na Malaki katika kitabu chake yalikusudiwa na Mungu kwa ajili ya watu wa Israeli. Ni yaliyomo katika sheria za Musa, kaka Joseph.
They are embodied in the laws of Moses, Brother Joseph.
Je, umetambua hayo?
Do you realize that?
Ndiyo, kaka Eli. Kwa hivyo sio kwa ajili yetu.
Yes, Brother Eli.
So they are not for us.
Wakati waraka wa pili wa Korintho 9:7 ni kwa ajili ya Wakristo, kwa ajili ya kanisa katika karne ya kwanza.
While 2 Corinthians 9:7 are for Christians, for the church in the first century.
Wakristo ni tofauti sana na Waisraeli.
Christians are very much different from
Kwa Waisraeli kula nyama ya nguruwe ilikuwa marufuku, lakini kwa Wakristo, waraka wa kwanza wa Timotheo 4:4, hakuna viumbe marufuku.
Israelites. To Israelites, the eating of pork was prohibited. But to Christians, 4:4 of the book of Timothy, there is no prohibited things regarding all those things that were created by God.
Kuhusu viumbe hivyo vyote ambavyo viliumbwa na Mungu, kwa sababu kulingana na Paulo, wakati alipomwandikia Timotheo, alisema kuwa kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa, bali vyote vipokelewe kwa shukrani, hata zile ambazo zilikuwa zinaonekana kama chafu au chukizo katika wakati wa Waisraeli, yalitangazwa kuwa safi na Bwana Yesu Kristo katika kitabu cha Marko sura ya 7 aya ya 19.
Because according to Paul, when he wrote to Timothy, he said that every creature of God is good and nothing to be refused if it be received with thanksgiving. Even those that were regarded as impure or abomination in the time of the Israelites was declared cleansed by the Lord Jesus Christ in the book of Mark chapter 7 verse 19.
Hebu tusome. Mtu akila kitu hakiingii moyoni mwake bali tumboni, na baadaye hutolewa nje ya mwili wake.
Because it entereth not into his heart, but into the belly, and goeth out into the draught, purging all meats.
Kwa kusema hivi, Yesu alivihalalisha vyakula vyote kuwa ni safi. Unaona?
See?
Tangazo la Bwana Yesu Kristo na kusema kwamba mtu akila kitu hakiingii moyoni mwake bali tumboni na baadaye hutolewa nje ya mwili wake,
The pronouncement of the Lord Jesus Christ saying that it entereth not into the heart, but to the belly, and goeth out into
yeye anahalalisha vyakula vyote kwa tangazo hilo.
the extremity. He is purging all meats by that pronouncement.
Kwa hivyo hakuna mkanganyiko.
So there is no contradiction.
Katika sehemu ya awali ya Biblia kulikuwa na sheria ambazo hazipo tena katika Agano Jipya.
In the earlier part of the Bible, there were laws that are not anymore existing in the New Testament.
Hakuna mkanganyiko. Kwa nini?
There is no contradiction.
Ilielezewa pia kwa njia ya maandiko yenyewe.
Why? It was also explained by the Scriptures itself.
Kitabu cha Waebrania sura ya 8 aya ya 13 inasema, kwa kuliita agano
8:13 of the book of Hebrews says,
In that he saith, a new covenant, he hath made the first old.
hili jipya, Mungu amefanya lile agano la kwanza kuwa kuukuu, nacho kitu kinachoanza kuchakaa na kuwa kikuukuu kiko karibu na kutoweka.
Now that which decayeth and waxeth old is ready to vanish away.